Kwanza kama nilivyosema katika Peace and Love, kitu ambacho naweza nikasema nachokifanya cha tofauti sana. Kama ni elimu, naamini shule nyingine wanaweza wakatoa elimu kama mimi ninavyotoa elimu, hata zaidi yangu.
Kabisa.
Lakini kama ni kitu ambacho shule nyingine hawajakikamata au wanapapasa papasa au wanagusagusa, ni kugusa roho ya mwanafunzi. Wengi naamini hapo bado hawajaweza kufanya kama ninavyofanya mimi. Kwa mtoto anayekuja Peace and Love, awe Muislamu awe ni Mkristo, tuna moldi kiakili, lakini tuna moldi kiroho.
Kabisa.
Lakini tuna watoto ambao labda wazazi wao wamefariki wakiwa wako shuleni hapa. Mtoto yote akishajiunga na shule yetu, kama mzazi atafariki, lazima tuhakikishe kwamba atasoma mpaka high school, yaani hawezi kuacha kusoma.
I see.
Ninaweza nikasema ni shule ya kwanza Tanzania ambayo ninadili sana na roho za watoto.
Natamani tufahamu majina yako na cheo chako na historia ya Peace and Love School.
Asante sana Peter. Kwa jina ninaitwa Mchungaji Dr. Amani Limo, ni mchungaji wa kanisa la KKKT Diocese ya Mashariki na Pwani, na kwa sasa hivi ni mchungaji ambaye ninachunga katika kanisa la KKKT Mwenge, karibia na TRA pale, ndio kanisa langu. Lakini ninamshukuru Mungu pamoja na kazi ya kuchunga kanisa, ninamiliki pia shule za Peace and Love ambazo ziko Dar es Salaam na Moshi. Kwa hapa Dar es Salaam tuna shule ya msingi kuanzia nasari mpaka darasa la saba, na kule Moshi tuna shule ya msingi kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la nne, na pia tuna shule ya sekondari kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, na ni matarajio yetu pia kufika kidato cha sita.
Okay. Tupate historia kidogo fupi ya Peace and Love.
Asante. Historia ya Peace and Love, tunamshukuru Mungu kwamba tumeanza mwaka 2013 kwa shule ya msingi. Tulianzia hapa Dar es Salaam mwaka 2013 na tumeendelea mpaka sasa hivi, lakini miaka 4 iliyopita tunamshukuru Mungu 2021 tuliweza kununua shule ambayo zamani ilikuwa inaitwa Eden Garden iliyoko Moshi. Kwa hiyo tumeinunua kwa njia ya mkopo wa benki na sasa tunaendelea kulipa ule mkopo wa benki, lakini shule ni mali yetu. Kwa hiyo tumeshaweza kwenda nayo sasa ni mwaka wa nne, na mwaka jana tumetoa form 4 ya kwanza.
Okay, sawa.
Tunamshukuru Mungu, matokeo yalikuwa mazuri na wanafunzi wote walipata division 1 na division 2.
Kwa iliyoko Dar es Salaam ni ya nursery na primary.
Ndiyo.
Iliyoko Moshi, Arusha, Moshi ni sekondari.
Moshi, Moshi ni sekondari, maeneo ya high
Manake Peace and Love tunahudumia kuanzia ngazi ya msingi mpaka sekondari.
mpaka sekondari. Ndiyo.
Malengo vipi kuja kuwa na chuo labda?
Asante. Ni maombi yetu kwa Mungu, kama Mungu akitujalia na akatupa uhai, kwamba unajua kazi ya elimu sio kazi ambayo unaweza ukaifanya wewe peke yako. Ni kazi ambayo inahusu wadau wengi. Na kwa sasa hivi Peace and Love tumeshasajili kampuni. Na unajua kampuni, ukishasajili kampuni ni kwamba unaweza ukashirikisha watu zaidi ya mtu mmoja. Na kampuni inaweza ikaexist hata kama wewe haupo.
Yeah.
Inaweza ikaendelea. Kwa hiyo malengo yetu pia kama Mungu akitupa uhai na hao watakaojaliwa miaka itakayokuja, Peace and Love tungependa ifike mpaka chuo kikuu.
Kabisa.
Kwa hiyo tumeshaweza kununua pia eneo kwa ajili ya maandalizi ya chuo kikuu. Kwa sasa hivi tuna zaidi ya ekari 300 kule Bagamoyo, eneo linaitwa Mkenge kwa ajili ya future ya chuo kikuu. Lakini pia tuna eneo lingine pia kule Moshi, eneo la Holili kwa ajili ya future ya chuo kikuu pia, kama kutakuwa na mata branch nyingine kama heka 50 kwa ajili ya maendelezo ya baadaye ya chuo kikuu. Kwa hiyo ni malengo yetu kwamba hata kama hatutaweza kufanya sisi, lakini hawa ambao Mungu atawajalia katika kampuni ya Peace and Love, basi wanaweza kuja kuendeleza.
Vizuri. Na kwingine ambacho tunatamani kufahamu ni kuhusiana na Peace and Love.
Ndiyo.
Unajua taasisi inaweza ikafungua Kampuni inaweza ikawa inafanya kazi labda usafirishaji, labda kazi nyingine. Kwa nini shule? Kwa nini tunatoa elimu? Kwa nini tulifikiria tuanzishe taasisi ya kutoa elimu? Chimbuko la sisi kutamani kuwa na kuzalisha vijana ilikuwa ni lipi?
Asante. Mimi kama mchungaji ni vision ambayo nilikuwa nayo tangu zamani. Kuanzia mwanzo mimi ninajua nimesoma katika elimu enzi za Mwalimu Nyerere. Elimu ya zamani ni tofauti sana na elimu inayotolewa sasa hivi. Zamani mwanafunzi alikuwa anaandaliwa katika nyanja nyingi. Yaani haandaliwi tu kukremishwa mtihani, lakini alikuwa anaandaliwa kwa ajili ya kuweza pia kupambana na hali ya maisha.
Na maisha.
Lakini pia mwanafunzi alikuwa anaandaliwa sio kwa akili tu. Zamani sisi tulikuwa tunaandaliwa akili, lakini pia tulikuwa tunaandaliwa na roho, lakini tulikuwa tunaandaliwa pia na kazi.
Kabisa.
Kwa hiyo mwanafunzi ulikuwa ukienda shuleni vitu vyote lazima ujifunze. Utakutana na mwalimu wako wa shule atakufundisha mambo yale ya silabasi ya darasani.
Darasani.
Lakini hapo hapo utakutana na mchungaji atakuja shuleni, au shehe atakuja shuleni atakufundisha juu ya neno la Mungu.
La Mungu.
Kwa hiyo anakuandaa pia na roho yako. Lakini pia zamani tulikuwa na elimu ya kujitegemea ambayo tunaishukuru sasa serikali yetu sasa hivi pia imerudisha elimu ya amali, ambayo sasa ni kwamba mwanafunzi pia atasoma kwa vitendo. Kwa hiyo zamani tulikuwa tunakwenda hivyo. Kwa hiyo nia yangu ya kuanzisha shule ni kwamba ni kweli nilikuwa nataka nirudishe elimu, mtoto ambaye anasoma kwenye shule za Peace and Love aweze kupata elimu ambayo itamjenga kama nilivyosoma mimi mpaka nikaweza kufikia hapa nilipo.
Kabisa.
Ningekuwa nimeandaliwa rahisi rahisi nisingeweza kufikia hapa nilipo.
Kwa hiyo tunaweza tukasema misingi ya Peace and Love ni kuambukiza kile ambacho ulichukua.
Exactly. Ni kuambukiza kile ambacho mimi nilikipata na jinsi nilivyokuwa trained ndivyo ninavyowatrain watoto. Yaani kwa kutumia sasa walimu, kwa sababu huwezi kutrain mwenyewe.
Kabisa.
Kwa kutumia walimu na kuwapa mawazo na kukaa nao na kujadiliana. Kwa hiyo shule zetu tuna wachungaji ambao wananisaidia kufanya mambo ya kiroho sana. So mwanadamu sio akili peke yake ya duniani.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo nina wachungaji ambao wanahakikisha mtoto kuanzia asubuhi mpaka jioni atafundishwa neno la Mungu. Lakini ataingia pia darasani, atakutana na mwalimu, atamfundisha yale mambo ya elimu ya kawaida. Lakini pia nina masista kutoka kwenye chuo chetu cha ushirika wa Neema kule Moshi, na masista ambao pia wananisaidia kwa ajili ya kuweza kuwatrain wale mabinti kwa sekondari sasa.
Ndio.
Kwa hapa Peace and Love Dar es Salaam sina masista.
Ndio.
Hapa nina wachungaji ambao wananisaidia na wainjilisti. Lakini kwa kule Moshi tuna wachungaji, tuna masista. So wale watoto wa sekondari ni watu wazima.
Watu wazima ni.
Ehe. Kwa hiyo wanahitajika kuwa shaped. Na mwanadamu yoyote ni kweli lazima aandaliwe.
Kabisa.
Kwa hiyo kama ni binti atakutana na sister, atamshauri mambo ya kiroho, lakini atakutana na mchungaji pia atamfundisha mambo ya kiroho. Kwa hiyo ninaamini baadaye, unajua impact ya shule huwezi kuiona kwa mwaka mmoja au miaka miwili au miaka mitatu.
Kabisa.
Lakini product ya Peace and Love nafikiri ndani ya miaka 10, 15 ikiingia sasa mtaani, wameenda kufanya kazi katika mashirika, katika makampuni, ninaweza nikawa na product ambayo ni tofauti mno na wale walioandaliwa kwenye shule nyingine.
Mtaani.
Asante.
Na swali langu lingine ni hapo hapo, utofauti kati ya Peace and Love na shule zingine za Tanzania.
Asante. Asante. Kwanza kama nilivyosema katika Peace and Love, kitu ambacho naweza nikasema nachokifanya cha tofauti sana. Kama ni elimu, naamini shule nyingine wanaweza wakatoa elimu kama mimi ninavyotoa elimu, hata zaidi yangu.
Kabisa.
Lakini kama ni kitu ambacho shule nyingine hawajakikamata au wanapapasa papasa au wanagusagusa, ni kugusa roho ya mwanafunzi. Wengi naamini hapo bado hawajaweza kufanya kama ninavyofanya mimi. Kwa mtoto anayekuja Peace and Love, awe Muislamu awe ni Mkristo, tuna moldi kiakili, lakini tuna moldi kiroho.
Kabisa.
Sio kumbadilisha imani yake, lakini aweze kuwa na hofu ya Mungu kama mwanadamu wa kawaida, aweze kuwa na hofu ya Mungu.
Namkomaza kwenye ile imani.
Mwanadamu yote akiwa na hofu ya Mungu ataogopa kuiba, ataogopa labda kufanya uzinzi, ataogopa kumtendea mwenzake jambo ambalo ni baya, ataogopa kuto kuheshimu mkubwa.
Kabisa.
Kwa Kwa hiyo tunamjengea yale maadili ambayo yanamsaidia kuwa mwanadamu aliyejengeka kiukweli, lakini pia aweze kuwa ni mtu ambaye anafahamu kazi. So mwanadamu sio kusoma tu. Shule nyingine wanakazania Kiingereza, mtoto aongee Kiingereza. Hapana. Mimi Peace and Love mtoto lazima asome Kiingereza sana, lakini Kiswahili. Tunajua huyu mtoto anaishi na jamii.
Ya kabisa.
Sio mtoto mzazi anafurahia anaongea tu Kiingereza, lakini akija kwenye Kiswahili hajui Kiswahili. Sasa Kiswahili ni lugha ya taifa. Huyu mtoto haendi kuishi Uingereza.
Kabisa.
Haendi kufanya kazi Marekani.
Kabisa.
Ataishi Tanzania, kwenye mazingira ya Tanzania, atafanya kazi Tanzania. Kwa lazima pia ajue sana Kiswahili.
Kiswahili.
Kwa lazima ajue Kiingereza sana, ajue Kiswahili sana, lakini pia ajue kazi za mikono. Sasa kazi za mikono kwa upande wa primary tunakuwa na project ndogo ndogo za kazi za mikono ambazo wanafunzi wanafundishwa. Lakini kwa wale wakubwa ambao sasa wako sekondari, wale ndio tunawapa kazi kweli. Kwa hiyo mwanafunzi akija shuleni lazima aende shamba akalime.
Kabisa.
Kwa hiyo naweza nikakwambia sasa hivi kwa pale shuleni kwetu chakula ambacho tunakula wanalima wenyewe.
Safi.
Mboga ambayo tunakula pale shuleni, nyama, kwa kiasi kikubwa wanazalisha wenyewe.
Wanafuga.
Wanafuga ng'ombe, wanafuga kuku, wanafuga kitimoto, na hivyo vyote ni nyama zao. Wale wenzetu wa imani nyingine kama wao wamekula kitimoto, wao watakula kuku. Lakini kuku wamefuga wenyewe.
Wow.
Kama tumechinja ng'ombe basi tutakula wote nini? Tunakula wote ng'ombe. Lakini wale watoto yani wakitoka pale, hata kama hata faulu tu kwenye mitihani, lakini bado anaweza kaendesha maisha yake kama yuko kijijini, akawa anafuga, akawa analima, akawa anafanya pia na mambo yake ya elimu. Lakini pia tunamwandaa katika nyanja zote za kujitegemea.
Ndio.
Kwa hiyo hatoki pale Peace and Love akaenda kusema bwana labda mimi siwezi kufanya labda kazi. Kazi anakutana nazo shuleni. Kwa hiyo kama ni kazi za mikono anakutana nazo shuleni. Watapika mikate, watapika skonzi, watafanya kazi zote, wataenda shamba, watakamua, watachunga ng'ombe, watasafisha banda la ng'ombe, wataingia kwenye banda la kuku, watafanya usafi, ataingia kwenye banda la kitimoto kama yeye ni Mkristo atafanya usafi, atachinja wao wenyewe na wanapika wenyewe.
Yani tunarudi pale mwanzoni ulivyosema kwamba elimu uliyoipata zamani ndo unakuja kuiambukiza kwa watu wanaosoma, wanafunzi wanaosoma Peace and Love, kwa sababu kama ulivyosema zamani walikuwa mnalima wenyewe.
Labda nikupe mfano. Mimi zamani nimesoma kwenye shule ya sekondari ilikuwa inaitwa Vunjo Sekondari. Chakula chote cha shule tulikuwa tunazalisha wenyewe. Nikatoka Vunjo Sekondari, shule ya private, nikaenda Tosamaganga Government School. Ni shule ya serikali. Tosamaganga tulikuwa tunalima wenyewe. Mahindi tulikuwa tunakula shuleni, tulikuwa tunakwenda shamba. Mkuu wetu wa shule kipindi hicho alikuwa aitwa na Mwangobole, ambaye sasa ni marehemu.
Yeah.
Tulikuwa tunamtania tunamuita Dudu. Ni mzee mmoja ambaye alikuwa ni kweli alitukuza vizuri sana. Tulikuwa na ng'ombe za shule, tulikuwa na mifugo mingine ya shule, lakini tulikuwa na mashamba ya shule.
Ya shule.
Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi. Kwa mimi ukiona sasa hivi ninafanya kazi, so kuanzia ninasoma, kuanzia shule ya msingi, niliposoma kijijini pia, tulikuwa tunalima kwenye mashamba ya shule, tunazalisha, tunafanya nini. Kwa ndio maana umeona hata mimi baada ya kuwa mtu mzima, niko hapa Dar es Salaam, lakini chakula ninachokula hapa Dar es Salaam kinatoka mashambani Moshi huko.
Mashambani.
Mimi nalima mpaka Iringa. Kwa Iringa pia na mashamba nalima. Kwa chakula kinakuja hapa watoto wanakula.
Kabisa. Kupitia Peace and Love tunategemea tuzalishe sasa watu kama wewe 1000 na wengine na zaidi na zaidi kwa ajili ya faida ya nchi. Umetuelezea vizuri kuhusiana na ya Moshi hadi nimetamani kwenda sasa kuona, kwa sababu ni nadra sana kwa sasa hivi. Shule nyingi unakuta mtoto akifanya hata akishikwa kidogo wanalalamika, lakini
Tena kule wanalima mpaka na viazi. Kwa sehemu kubwa ya vitafunio wanalima wenyewe viazi.
Wana
Kwa hiyo wanazalisha viazi, wanazalisha mihogo, wanakula vitafunio. Kwa hiyo siku nyingine watakula mkate, siku nyingine watakula viazi.
viazi, wengine miogo kabisa.
Lakini wamelima wenyewe.
Sasa tunazungumzia jamii, ulizungumzia kuhusiana na lugha ya Kiswahili kwa sababu wanafunzi wanaishi kwenye jamii ya Waswahili.
Ndio.
Tuna Peace and Love tunajihusisha vipi na jamii? Tunahusika vipi moja kwa moja kwenye jamii?
Asante. Kama nilivyosema, Peace and Love tunaishi na jamii. Na sehemu kubwa ya jamii inayotuzunguka, kitu ambacho nimefanya kwanza kama mchungaji, nimetoa scholarship Kwa wale watoto wanaoizunguka shule hapa jirani, majirani wa shule, tumewapa punguzo la ada. Yaani sio vizuri watoto watoke hapa waende Kayumba wakati shule iko hapa hapa.
Nice. Kabisa, jambo zuri.
Ehe, kwa hiyo ile mzazi ambaye anataka wa jirani na shule, anayetaka mtoto wake asome Peace and Love, tunampa ada yake special ambayo siwezi kuitaja. Lakini kuna wale wazazi ambao hawana uwezo kabisa, tumechukua watoto wao free, wanasoma bure kwa kuchangiwa na watoto wengine.
Yeah, kabisa. Wengine.
Lakini pia kwa bahati nzuri hapa tuna kituo cha watoto yatima hapa SOS kiko jirani yetu hapa.
Yeah.
Kwa hiyo tumekuwa pia pale tunachukua watoto hapa, tuna zaidi ya watoto 20 wa kile kituo. Pamoja na kwamba wale watoto wanawafadhili, lakini pia tunachangia pia kwa ajili ya kusapoti ile huduma. Lakini tuna watoto yatima pia wa maeneo yanayotuzunguka, kanisa la KKKT Ubungo, makanisa ya Katoliki hapa Kimara, tuna watoto pia ambao tumewapa free scholarship. Lakini tuna watoto ambao labda wazazi wao wamefariki wakiwa wako shuleni hapa. Mtoto yote akishajiunga na shule yetu, kama mzazi atafariki, lazima tuhakikishe kwamba atasoma mpaka high school. Yaani hawezi kuacha kusoma.
I see.
So mzazi alishakuwa na nia ya mtoto kusoma, bahati mbaya baba ameondoka, ndiye alikuwa tegemeo la familia. Kwa wale watoto tumemwambia mama usiwe na wasiwasi, kwa mtoto wako ataendelea kusoma.
Sio na wasiwasi.
Kwa hiyo jamii ni kweli tunaihudumia.
Vizuri.
Tunachoendelea kuiomba serikali na yenyewe itusaidie katika changamoto tulizonazo kama wamiliki wa shule.
Kwenye changamoto tutafika. Nataka sasa uambie Watanzania wanaokutazama kwamba kwa nini waichague Peace and Love.
Ndio.
Umeongea vitu vingi sana vizuri ambavyo natamani sasa uvisummarize, uwaambie Watanzania bwana, umlete mtoto Peace and Love.
Ndio. Asante. Kwanza, kwa nini ninawaambia Watanzania wanaonisikiliza saa hii ya sasa walete watoto Peace and Love? Ni kama nilivyoeleza, kitu cha kwanza ambacho Peace and Love tunajivunia. Sisi hatuangalii tu elimu ya darasani. Tunaangalia elimu ya kiroho ambayo nimesema ni shule, ninaweza nikasema ni shule ya kwanza Tanzania ambayo ninadili sana na roho za watoto. Kuhakikisha kwamba nabadilisha roho ya mtoto. Naamini kuna wengine wanafanya, lakini kwetu ni kweli tunafanya, yani tumejikita kuhakikisha kwamba roho ya mtoto, so mwanadamu yoyote sio akili tu, ni pamoja na roho.
Kabisa.
Na ndivyo Mungu alivyotuumba.
Kabisa. Kabisa.
Sasa wengine wanadili na akili tu.
Ubongo.
Kwa hiyo mzazi anakimbilia kwenye shule zinatoa labda watoto division 1, anaona ametoka division 1 labda watoto wote. Lakini yule mtoto aliyetoka na division 1 vipi maisha? Mimi shule sikutoka na division 1. Ni kweli nilisoma, sikutoka na division 1. Nilitoka na division 2. Lakini pamoja na kupata division 2, lakini high school, nilipomaliza high school, lakini niliandaliwa vizuri kupambana na nini?
Na maisha.
Na maisha. Ndio maana naweza kufanya kazi, lakini huku pia napambana na nini? Na maisha. Nina wenzangu walikuwa wanatoka na division 1 darasani labda huko kwenye shule nyingine na wafahamu, lakini pia maisha yamewashinda.
Waambie. Kabisa.
Wengine wameangukia kwenye ulevi, wengine sasa hivi ni marehemu, waliangukia kwenye mambo mengine ya maisha, kwa maisha yakawabadilikia. Kwa mimi ninachotaka kusema ni kweli lazima tuangalie pia wazazi kuleta watoto Peace and Love, tunawakaribisha na zile shule zote ambazo ni kweli zinadili sana na mambo ya kuwalea watoto kiroho. Watoto wote hatutaweza kusomesha Peace and Love, hawataenea Peace and Love.
Kabisa. Kabisa.
Lakini mzazi ahakikishe shule mtoto wake anayosoma ni kweli inagusa akili ya mtoto, inagusa na roho ya mtoto.
Nagusa na roho.
Na mzazi ni muombe afuatilie. Yaani asiambiwe tu tunafundishwa dini. Aangalie kweli mtoto wangu ana mabadiliko katika mambo ya kiroho.
Kabisa.
Mambo ya dini huyu mtoto kweli anayajua? Ameyajengewa huko shuleni? Aseme tu nimepeleka kwenye shule kuna kipindi cha dini. Na shule nyingine zina vipindi vya dini, lakini hakuna mwalimu au hawafundishwi.
Kabisa.
Ila sisi hapa tunatumia mpaka silabasi ya Kenya. Yaani nimechukua silabasi ya Tanzania ya dini na mpaka silabasi ya Kenya natumia. Nimeunganisha. Lakini pia na mimi utaalamu wangu wa kusoma mpaka PhD nimeunganisha. Sasa fikiria huyu mtoto atakuweje?
Unazalisha kitu kikubwa sana.
Kwa hiyo nimemberushia sana, yani kiroho.
Basi.
Mtoto wangu wa Peace and Love ni hatari.
Basi sisi tuwaambie Watanzania wa Peace and Love tupo.
Ndio.
Tupo, tumewashika kwenye nyanja zote. Tuna msingi mpaka sekondari.
Ndio. Sekondari.
Kwa hiyo watatukimbia labda 5 na 6 huko.
Ndio.
Na huko wataenda tunapeleka product bora.
Ndio.
Maana 5 and 6 maana yake tunazalisha hao ni vijana sasa ambao wanaruhusiwa kwenda Kufanya kazi.
Na miaka 2 ijayo au 3 tutakuwa tayari tumeshaanza high school. Kwa sababu tumeona kwamba tusiende na yote kwa pamoja.
Okay.
Mwaka jana tumetoa form 4 ya kwanza, mwaka huu tutatoa form 4 ya pili, mwaka kesho Mungu akitujalia tutatoa form 4 ya tatu, baada ya hapo tutaanza high school. So facilities zote tunazo.
Okay. Basi wazazi watakuja. Tuzungumzie sasa swala la Moffett, kikao ambacho kitafanyika tarehe 15 mwezi huu, ambacho ajenda kubwa ni kuhusiana na ninyi sasa wamiliki wa mashule, changamoto gani mnazozipitia na tunajiandaa vipi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba elimu ambayo mimi nilitamani iwepo iendelee kuwepo hata kama mimi nisipokuwepo.
Ndiyo.
Sasa tuzungumzie kwamba semina hii kwako ina maana gani kama mmiliki wa shule?
Asante. Semina yetu ya Moffett kuanzia tarehe hiyo
15.
15, mimi ninaamini ni semina ambayo imeandaliwa vizuri. Lakini pia Mr. Kyando ni mtu ambaye pia wamiliki wengi Tanzania tunamfahamu. Ni mtu ambaye ametusaidia sana katika masuala ya elimu kwa kutoa mitihani, lakini pia kwa kutoa training. Yani ni mzoefu wa training. Unajua sisi wamiliki wa shule binafsi, kwa bahati mbaya hatuna mahali ambapo walimu wetu wanapata training. Hata kama government itafanya labda kwa mfano kama ilivyokuwa na mabadiliko ya mtaala, serikali ndipo itawaita walimu wetu watapata training.
Training.
Lakini Kyando amekuwa akitrain kila wakati, kila mwaka. Amekuwa na semina mbalimbali za wamiliki, semina mbalimbali za walimu. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa wamiliki wa shule zisizo za serikali mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ni mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya taifa wamiliki wa shule kwa mwaka huu, mwaka wa uchaguzi wa mashule yote binafsi Tanzania. Mimi ni mjumbe wa NEC ya wamiliki wa shule binafsi Tanzania.
Okay.
Kwa nafasi yangu kama mjumbe wa NEC, walinichagua wamiliki wote Tanzania kuwa mwenyekiti wao wa kamati ya uchaguzi. Kwa niwaombe wale wote wanaonisikiliza, kwanza niwaombe sana kwamba wamiliki waweze kuja kwenye hii semina ambayo imeandaliwa na Mr. Kyando. Lakini pia washiriki kwenye uchaguzi wa taifa ambao tutaufanya tarehe 11 mwezi wa 6. Fomu ziko kwa mwenyekiti ninayezungumza hapa na kamati ya uchaguzi tunayo. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi, tuchague viongozi wazuri. Mahali popote ni kiongozi Hata katika nchi, hata katika familia, hata katika kanisa, hata katika shule.
Kabisa.
Kiongozi mzuri anatoa product iliyo nzuri. Kwa hiyo niwaombe sana wamiliki zile kero zote zinazotusumbua. Kwa bahati nzuri tunaishukuru sana serikali ya mama yetu, Rais wetu Samia Suluhu Hassan, kwa kupitia waziri wa elimu ilishachukua kero zote za wamiliki wa shule na zinafanyiwa kazi. Na tumekuwa na vikao vingi vya kujadili hizi kero na serikali imezichukua, inajipanga kuzifanyia kazi.
Kazi.
Kwa mfano tuna kero kama za service levy. Yaani unakuta mashule yanaambiwa yalipe kodi ile ya huduma za jamii. Lakini tuna kero ya kodi hizi za serikali. Yaani mashule yamechukuliwa kama ni biashara.
Biashara.
Yaani mtu aliye na duka, anayeuza duka na mwenye shule tunachukuliwa ni watu sawa.
Na mwenye shule.
Mwenye shule unaambiwa uwe na EFD mashine. Yaani mzazi akikulipa ile ada uingize kwenye EFD mashine, alafu TRA waje wachukue pasenti zao za ile kodi. Wakati mimi ninapochaji ile ada, na chaji ada kufuatana na gharama za shule. Labda nitaweka chakula cha mtoto, nitaweka gharama ya usafiri wa mtoto, nitaweka gharama ya uniform ya mtoto, nitaweka gharama za vitabu vya mtoto, kila kitu.
Za uendeshaji.
Lakini TRA anakuja anakwambia 20% weka pembeni. Sasa mimi hili sio duka. Sasa hizo kero zote tumeshaiambia serikali kwamba jukumu la kumpa Mtanzania elimu ni jukumu la serikali. Sisi wamiliki wa shule binafsi tunaisaidia serikali kumpa Mtanzania elimu.
Elimu.
Huyu mtoto anayesoma Peace and Love au shule yoyote ya binafsi atakapotoka pale akiwa daktari au akiwa mwalimu, hatutasema ni wa shule ya Peace and Love. Ni sawa na yule aliyesoma kwenye shule ya nini?
Ya serikali.
Ya serikali. Kwa hiyo serikali kama inavyotoa huduma ya afya ndivyo inavyotakiwa itoe elimu kwa wananchi wake. Sasa sisi serikali imetupa nafasi ya kuisaidia kutoa elimu. Sisi sio wafanyabiashara.
Kabisa. Ni wasaidizi.
Na hata mimi kama mchungaji naamini ninachokifanya hapa ni huduma. Na ada yangu ni ndogo kabisa, sawa na wamiliki wengine.
Wamepanga ada kufuatana na huduma wanayoifanya. Lakini ninapokuta TRA iko hapa, manispaa iko hapa, fire iko hapa, wanafanya elimu ya Tanzania inakuwa ghali. So zile gharama mimi mmiliki nitamtwisha nani?
Kabisa. Mzazi.
Mzazi. Kwa hiyo mzazi atashindwa kuleta mtoto hapa. Lakini kwa hiyo tunachotaka kuiomba serikali yetu sikivu ni kwamba isituchukulie sisi wamiliki. Kero inayotusumbua ni kweli tunachukuliwa kama sisi ni wafanyabiashara. Yaani shule ni sawa na duka. Vyombo vyote vya serikali vinavyokusanya kodi viko kwenye shule. Kukusanya nini? Kukusanya kodi.
Wizara zote.
Fire iko hapa inakusanya, manispaa ziko hapa wanakusanya pasenti zao za service levy. Sasa kwa hiyo sisi kama wamiliki wa shule ni kweli tuna kero nyingi, tuna kodi zaidi ya 20. Ningekutajia kodi zaidi ya 20 ambazo sisi mashule tunazibeba utashangaa. Lakini hizo zinakuwa ni mzigo kwa wazazi. Zinakuwa ni mzigo kwa wazazi. Kwa mimi nilichokuwa nataka kuendelea kuomba kwamba serikali yetu sikivu ni kwamba itusaidie tuweze kutoa elimu kwa mazingira mazuri, mazingira nafuu. Lakini kero nyingine pia tunayoipata ni kero ya walimu. Tunaishukuru serikali, ni kweli inatoa ajira kwa walimu. Lakini kila serikali inapoajiri inanyang'anya walimu kutoka kwenye shule binafsi. Inaacha walimu ambao hawana ajira mtaani, inakuja kuchukua wale ambao tayari wana ajira, wanalipa kodi, wanalipa NSSF, wanalipa kila kitu.
Haichukui mtu.
Inawachukua kutoka kwenye mashule yetu, ndio wanaopewa ajira. Sasa tungeiomba serikali inapotoa ajira iwasiliane na chama chetu cha wamiliki binafsi, tuwape walimu ambao tayari wako kwenye ajira, ili wale ambao wako mtaani hawana ajira ndio wachukuliwe. Lakini kama mwalimu anataka kutoka kwenye shule binafsi kwenda kwenye kuajiriwa serikalini, ambalo tunajua ni kweli wote wangependa ajira ya serikali, basi kuwe na mawasiliano kati ya serikali na
Na wamiliki wa shule.
wamiliki wa shule binafsi, ili kwamba yule mtoto Mtanzania anayesoma kwenye shule zisizo za serikali asipate ule usumbufu wa kubadilishiwa walimu kila mwaka. Kwa mfano mimi hapa tangu nianze shule, kila serikali ikiajiri nitapoteza walimu watatu au wanne wamechukuliwa serikalini, watatu au wanne wanachukuliwa serikalini.
Kabisa.
Fikiria mwalimu alikuwa anamfundisha mtoto physics au chemistry, ana mambo ya practical, mtoto yule anamwandaa kwa mitihani, lakini tayari serikali inamchukua.
Inamchukua.
Lakini mtoto yule yule ni Mtanzania, yule anayeandaliwa na yule mwalimu ni mtoto wa Kitanzania ambaye tungetegemea yule mwalimu aende naye mpaka yule mtoto amalize form 4. Lakini kwa sababu serikali na hizi sasa taasisi binafsi zinazojihusisha na elimu hatujawa na mawasiliano hayo jinsi ya zile ajira. Serikali najua inajua. Kwa sababu inajua ni walimu gani wako Peace and Love, ni walimu gani wako labda shule ya Tusime, ni walimu gani wako labda shule ya Agape. Serikali inajua. Lakini ni kwa nini inanyang'anya walimu kutoka kwenye shule binafsi? Inawapa ajira. Inaacha walimu wengi maelfu kwa maelfu wako mtaani, lakini inachukua walimu ambao tayari wako nini? Wako kwenye kazi. Kumbe ungeweza kuwapa ajira wale ambao hawana nini?
Hawana kazi.
Hawana kazi. Wale ambao tayari wako kwenye ajira ukawaacha wakaendelea kufanya kazi katika taasisi binafsi, ambayo taasisi binafsi kwa Tanzania inatoa ajira nafikiri zaidi ya 90%. Kwa nini sisi wa shule tunanyang'anywa wafanyakazi wetu? Kwa hiyo hiyo kwetu pia ni kero, ni kweli.
Sawa.
Pamoja na hizo za kikodi ambazo nimezitaja.
Umezungumzia kero, kero ni nyingi sana na nadhani zitafika kwa wenyewe na mmeshazifikisha kama mwenyekiti pia, nadhani zinafanyiwa kazi.
Ndio.
Sasa turudi kwenye swala letu la hiyo semina ya Moffett. Labda unategemea kupata maarifa yapi? Kitu gani ambacho unategemea kwamba sikuwa nacho nikienda natoka nacho?
Asante. Semina ya Moffett kama semina ambayo itafanyika tarehe 15, tunajua kwamba inatusaidia pia kwanza kwenye succession of the school. Yaani baada ya wewe shule yako itaendeleeje?
Yeah.
Na ni kweli mimi sitaishi milele. Mwanadamu yoyote anayemiliki shule, na tuna wamiliki wenzetu pia ambao walianzisha shule, wengine hawapo.
Hawapo.
Umeona? Kwa hiyo lazima tuwe na succession of our schools. Kama nilivyosema mimi, labda kwa mfano kama shule yangu nimesajili kama kampuni. Najua kampuni nitashirikisha watu wengi. Na kampuni ni kitu ambacho kitaendelea milele. Yaani kampuni sio kampuni ni kitu kinachojitegemea. Kwa hiyo pia nafikiri tutapata mbinu zaidi za kuweza kuendesha shule baada ya sisi, ili shule ziweze kuendelea kuwepo.
Lakini pia mambo mengine pia ambayo tutafundishwa kwenye semina ni mambo ya finance. Najua shule nyingi zinaweza zikayumba kwa sababu pia management pia ya finance hawawezi, wamiliki hawajui.
Kabisa.
Lakini mimi ni mchungaji, lakini kanisa limenisomesha. Nimesoma mambo ya MBA marketing. Kwa hiyo commerce naijua, bookkeeping naijua, hesabu nazijua. Kila anachofanya mhasibu wangu mimi nakijua.
Nakijua.
Hawezi kunidanganya. So na mimi kila anachofanya nakifahamu.
Unakifahamu.
So nina master ya business administration.
Okay.
Kwa hiyo kama accounts naijua, wewe mhasibu wangu maana yake unanisaidia tu kupunguza majukumu yale ambayo mimi ningeyafanya.
Majukumu.
Kwa hiyo tungependa sana wamiliki, najua sio wamiliki wote wanaweza wakasoma vitu vyote kama mimi nilivyosoma.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo ni vizuri pia wamiliki waje kwenye semina. Naamini kwenye semina tutapata mbinu sasa jinsi ya kutusaidia kufanyeje, kufanya management ya fedha za shule. Lakini kwenye semina kule tutapata pia mbinu za jinsi ya kuingia kwenye vyombo mbalimbali vya fedha ambavyo pia vinasaidia mambo ya mashule kupata mikopo ambayo ni rahisi ya kuendesha shule.
Kabisa. Basi tupe neno moja sasa la mwisho kuhusiana na mwandaaji wa semina Bwana Moses Kyando. Labda una lolote la kumwambia?
Mimi ninachotaka neno moja tu la kuandaa semina ya Kyando na wahimiza wamiliki tuhudhurie. Kwa hiyo Kyando anaweza kaandaa semina, lakini wamiliki wengi wa shule huwa wanajidai wako busy. Na mimi kama mchungaji, Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini?
Maarifa.
Maarifa. Huwezi kuendesha shule una maarifa. Maarifa unayapata wapi?
Kwenye semina.
Kwenye semina. Kwa hiyo nawakaribisha wamiliki waje kwenye semina.
Basi tunakushukuru sana.
Asante sana.